Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qala yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Mustami'una alkiram, ndugu zanguni ambao mnapenda kufuatilia vipindi vyangu hivi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ama leo kipindi changu ni kipindi cha ndoto kinachosema sirajun fil manami, yani kuota taa usingizini. Kuota taa inawaka vizuri au imefifia na kadhalika, nini maana yake? Kwa hivyo inshallah, kwa wale ambao waliokwisha pata ndoto ya kuota taa, basi hapa ndipo unapata ufumbuzi wake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na ujue ni nini Mwenyezi Mungu alikuwa amekikusudia ndani yake. Lakini pia kabla sijaendelea kukuelezea ndoto hii ya taa, kwanza nikwambie ndoto yako ni maisha yako. Kwa kuwa ndoto inakuelezea maisha yako mazima unayoishi, lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa kuwa inakubashiria yale yaliyokuwa ni mazuri unaotarajia kuja kuyapata. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa inakuja kukuhofisha na yale mabaya ambayo unatarajia kuyapata. Hivyo kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, unapopata ndoto ambayo inakubashiria mambo mazuri, basi ni vyema ukachukua hatua za maksudi haraka sana kuweza kumuomba Allah tabaraka wa taala aweze kuikamilisha bishara hiyo, ili sheitani naye asije kuliharibu, kwa kuwa sheitani anakuja pale ambapo penye kuwa na bishara njema ili kuja kuvuruga. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa mpata bishara mbaya, basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukuondoshea balaa hilo ambalo linatarajiwa kuja kuukuta. Kwa hivyo naamini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kama wote tutashikamana kwa pamoja, basi tutaishi maisha mazuri na mabalaa yatatuepuka kwa uwezo wake azza wa jalla. Ikhwani, ndugu zangu, ama nasema ni ndoto ya leo inaitwa Siraj fil manami, kuota taa usingizini. Na hapa nitaanza na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota taa usingizini. Tunasema kuota taa usingizini, taa kama taa tu yenyewe inajulisha ya kwamba ni uwezo wa nyumba. Taa ni uwezo wa nyumba au uwezo wa mtu mwenyewe, yani ndiyo maana hiyo taa. Ukiota taa na maana hiyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameshikilia taa, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapata elimu kubwa sana na utainuliwa daraja yako, utainuliwa cheo chako, utainuliwa umaarufu wako na utang'ara sehemu zote, watu watakufahamu na utakuwa ni maarufu sana. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anazima taa kwa mdomo wake, yani unapuliza ile taa iweze kuzima, basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo. Au hata kama unazima taa ikiwa ni ukutani, kwa kubonyeza ile kizimio ili taa iweze kuzima, yote hapo inaingia. Basi ukiona umefanya hivyo, ndoto inakujulisha ya kwamba utaharibu jambo la mtu uliopo kwenye ukweli wa jambo hilo. Yani kuna mtu atakuwa na jambo ambaye yeye yupo kwenye ukweli, wewe sasa unayezima taa ndiye ambaye utakuja kuliharibu lile jambo, lakini hautofanikiwa kuliharibu hilo jambo lililopo katika ukweli. Wanawazuoni wanasema ya kwamba Allah tabaraka wa taala wamestadili na kutolea dalili ya mambo hayo katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika Suratu Safu aya ya 8 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yuriduna liyutfi'u nura Allah Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Maana ya maneno haya asema Allah tabaraka wa taala, yuriduna liyutfi'u nura Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ambayo nuru yenyewe ni Qur'an, nuru yenyewe ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waizime Qur'ani, wamzime Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena biafwahihim, kwa kutumia midomo yao ilivyokuwa michafu ya kueti wanataka waizime Qur'ani, wamzime Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema wallahu mutimmu nurihi, na yeye Mwenyezi Mungu ataitimiliza nuru yake, walau karihal kafirun, hata kama makafiri wakiendelea kuchukia, Mtume ataendelea kusifika, Mtume ataendelea kutambulika, Qur'ani itaendelea kuwepo mpaka dunia inatanduka. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema siraj fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea mchana na taa ikimwangazia, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba utakuwa na ukomavu wa kidini iliyonyooka na mwenye kufuata njia iliyonyooka. Hiyo ndiyo maana ya kuota nukta hiyo ya nne ya ndoto ya taa. Na ni kama ambavyo alivyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Hadid aya ya 28 pale subhanahu wa subhana aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasulihi yutikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum in wallahu ghafurun rahim. Hayo ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, taqullaha wa aminu birrasulihi, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na mumwamini mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yutikum kifilaini min rahmatihi, atakupeni rehma zake mara mbili, atakulipeni mara mbili kwa kufanya hivyo. Yani wewe umemcha Mwenyezi Mungu mara moja, yeye atakulipa mara mbili. Umemwamini mtume mara moja, yeye atakulipa mara mbili yake. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na atakujalieni nuru mtakuwa nayo popote pale muwapo mtembeapo. Wayaghfir lakum, na Mwenyezi Mungu atakufutieni madhambi kwa sababu tu mmemcha Mwenyezi Mungu na mmemwamini mtume wake. Wallahu ghafurun rahim, na Mwenyezi Mungu ni ghafur, mfutaji wa dhambi na ni mrahim pia. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea usiku na taa ikimwangazia, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata kuongozwa katika jambo unalolihofu, utapata kuongozwa katika jambo unalolihofu hatima yake, kwa kuwa giza ni upotosho na nuru ni uongofu. Ama fasiri ya pili ya nukta hiyo ya tano, tunasema fasiri yake, upo katika maasi, sasa tubia kwa Mola wako. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya tano ya ndoto ya kuota taa usingizini. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema siraj fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa analo taa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba fasiri ya kwanza, utafanikiwa, utafikiwa na rais au utafikiwa na sultan au utafikiwa na kiongozi yoyote. Ama fasiri nyingine tunasema utapata riziki na elimu yenye baraka. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa analo taa na taa hilo linatoa mwanga mkubwa sana kama mwanga wa jua, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Fasiri zake zipo nyingi tu. Ama fasiri ya kwanza tunasema utapata mtoto mcha Mungu, mwanazuoni mwenye elimu ya sheria.
Fasiri ya pili tunasema tajiri anayetoa mali yake bila kubagua. Ama fasiri ya tatu tunasema utahifadhi Qur'ani na utafasiri. Kwa kuwa taa ni nuru ya moyo na nguvu yako katika dini na kupatikana kwa makusudio yako. Hiyo ndiyo fasiri zote hizo zinapatikana katika ndoto ya kuota taa, nukta ya 7. Ama nukta ya 8 ya ndoto ya kuota taa usingizini tunasema siraju fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumbani kwake kuna taa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Maana yake tunasema atazaliwa hapo mtoto mwenye baraka, ndiyo maana yake. Ama nukta ya 9 ya ndoto ya kuota taa usingizini tunasema siraj fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katika mkono wake kuna taa inawaka na kuna mshumaa unawaka, yani katika mkono wake kuna taa inawaka, au katika mkono wake kuna mshumaa unawaka, au kuna moto unawaka, kisha akaizima taa hiyo au akazima mshumaa ule au akazima moto ule, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwa fasiri hizi. Moja, ikiwa muotaji ni sultani basi atajiuzulu, ndo maana yake. Pili, ikiwa muotaji ni rais basi atajiuzulu. Tatu, ikiwa muotaji ni tajiri basi atapata hasara. Nne, ikiwa muotaji ni mfalme basi mali yake itatoweka. Hayo yote na mengineyo yametolewa mfano na wana wazuoni kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema katika Suratu Baqara aya ya 17 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Allah tabaraka wa taala anasema mathaluhum, mfano wao watu hao, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama vile wale ambao waliowasha moto. Falamma adaat ma hawlahu, wakati ule moto ulipokuwa ukiangaza yale yote yaliyopo pembezoni mwao kutokana na nuru ya ule moto, dhahaba Allahu binurihim, basi Mwenyezi Mungu akawaondoshea nuru yao, watarakahum fi dhulumati la yubsirun, na akawaacha katika giza hawaoni tena kwa sababu nuru yao imewaondoka. Ikhwani, ndugu zangu, ikumbukwe pia kuwa taa inayowaka katika nyumba ya mtu ambaye hana mke, basi pia ndoto hiyo, mtu akiota taa inawaka nyumbani kwake na wewe hali ya kuwa huna mke, basi maana yake unaambiwa huyo ni mwanamke atakaye muoa. Na taa inayowaka katika nyumba ya mgonjwa, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba atapona maradhi yake mgonjwa huyo. Na taa inayowaka kwa mwanga mdogo sana katika nyumba, basi hiyo inajulisha matatizo yatakayoingia ndani ya nyumba hiyo. Nukta ya 10 ya ndoto ya kuota taa usingizini tunasema siraj fil manami. Sema mtu anapolala kisha akaota kuwa anayo taa mkononi mwake, kisha akawa ana hofu ya kuzima hiyo nuru ya taa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ajali ya mgonjwa wako imekaribia. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa nitaishia katika nukta hii ya 10 ya ndoto ya kuota taa usingizini. Inshallah biidhnillahi subhanahu wa taala tutakuja kuelezeana nukta zingine zijazo za ndoto ya kuota taa usingizini kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Lakini ushauri wangu katika ndoto, ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu inakubashiria yale mazuri utakayoyapata. Ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha yale mabaya yatakayokukuta. Unachotakiwa kukifanya kwa ndoto iliyokuwa nzuri ni kumwomba Mwenyezi Mungu akufanyie lile tukio liweze kutokea na akuepushe na shetani asije kuharibu yale mafanikio yako. Lakini kama ni ndoto mbaya, basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuondosha mabaya hayo ambayo Mwenyezi Mungu aliyokukadiri, kwa sababu dua ndiyo inayotengua makadari yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, usikubali kuidharau ndoto yako, Usikubali kuitupa ndoto yako, ihifadhi ndoto yako ili ujue nini kinachokusudiwa katika ndoto yako. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.